Umekuwa ukiona mara kwa mara mafanikio ya mtu au watu yanakuwa determined sana na kusoma au kujifunza, au wengi ambao walifanikiwa huwa wanawashawishi sana watu kusoma au kujifunza ili kuweza kuongeza maarifa mbalimbali na other kind of stuff. So unaweza kuwa unajiuliza kwa nini inakuwa hivyo. Na kwenye video hii na share na wewe kwa nini kusoma au kujifunza mambo mbalimbali ni muhimu kwa mafanikio yako maishani. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi ni zahir gomelo. Kwenye channel hii na share na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Kusoma na kujifunza ni sehemu muhimu sana katika maisha. Bila ya kusoma hauwezi kukua, na bila kukua hauwezi kufikia malengo ambayo unataka kuyafanikisha katika maisha yako. Haijalishi ni nini unataka kufanikisha katika dunia ya leo, unaweza kufanikisha kwa kujifunza kutoka kwa wengine ambao washafanya kabla yako. Kama unataka kufanikiwa kuwa YouTuber, lazima uweze kujifunza kutoka kwa YouTubers wengine ambao tayari wameshafanikiwa kwenye hii online platform, yani YouTubers experts. Hii ndo maana kujifunza ni muhimu sana, na kama hautojifunza na kama ukijaribu kufanya kila kitu peke yako itakuwa ni ngumu sana kwako. Haijalishi ni lengo la aina gani ambalo unataka kufanikisha au ni mafanikio aina gani ambao unataka kuyapata katika maisha. Kujifunza na kujiboresha kunaweza kufanya ukafikia katika hiyo hatua ambayo unahitaji kufikia. Washindi hawazaliwi bali wanatengenezwa. Kwa maneno mengine, jifunze wewe mwenyewe kuwa mtu sahihi ambaye unataka kuwa. Na hii ndo maana kwa nini kujifunza na kusoma ni muhimu sana kwa mafanikio yako maishani. Now let's jump into it. Sababu ya kwanza, kujifunza kunafupisha safari ya mafanikio. Najua unaweza kuwa unajiuliza kivipi, ila acha niwe mkweli kwako. Bila ya mimi kujifunza kila siku kwa kuangalia video za watu ambao wamefanikiwa katika lengo ambalo nilikuwa nahitaji kulifanikisha, ambalo ni kuwa na channel yangu mimi mwenyewe ambayo itafika mbali na kusaidia watu wengine, yani kuwa YouTuber, basi nisingefanikiwa. Na kusii mfuatilie sana Sean Cannell. Ni jamaa ambaye atakueleza mambo mengi, atakufunza vitu vingi sana kupita channel yake ya Think Media. Utajifunza mengi sana kutoka kwake kama una ndoto ya kuwa YouTuber siku za usoni. Like kama nisingekuwa tayari kujifunza, basi ningechukua muda sana, ingenichukua muda sana kufikisha subscribers 1000 na masaa ya kuangaliwa 4000. Na hii ndo maana kujifunza na kusoma kunafupisha safari ya mafanikio. Unaweza kukutana na changamoto za hapa na pale, lakini ugumu haimaanishi kuwa haiwezekani. Unaweza kufanya iwezekani kwa kujifunza na kusoma, kuongeza maarifa juu ya mambo mbalimbali, jinsi gani kitu au mambo yanafanyika. Hii inakwenda sambamba kwenye maisha vile vile. Haijalishi ni nini unataka kufanikisha katika maisha, jifunze kwa wengine. Hauna haja ya kufanya kila kitu mwenyewe. Kadiri ambavyo unavyoweza kuendelea kujifunza kila siku na kadiri ambavyo unakuwa unaelewa, ndo kadiri ambavyo unaweza kufikia lengo lako na kulifanikisha. Now, sababu ya pili, kujifunza au kusoma kunaimarisha kujiamini. Moja katika ufunguo muhimu sana ambao watu wengi wanadharau ni kujiamini kufanikisha wanahitaji katika maisha. Unaona, self confidence au kujiamini ni muhimu sana. Kama hujiamini utachagua kutofanya kitu au kufanya ili mradi tu. Mfano, kama we ni mtu wa mauzo na unajaribu kuuza bidhaa kwa mteja, lakini haujiamini au haumuamini mteja wako au haamini bidhaa yako kwamba ina ubora kiasi gani wa kuweza kumfanya mteja anunue, au haujiamini we mwenyewe, ni jinsi gani unafikiria unaweza kufanya mauzo katika bidhaa ambayo unaiuza? Obvious jibu litakuwa kuwa hauwezi kufanya mauzo katika bidhaa ambayo unaiuza. Hii hata kwa mtu mwingine ambaye inaweza ikamtokea. Pia huwa inanitokea hata mimi ninapokuwa sijajiandaa kutengeneza content au video kwa ajili ya channel, video ambayo inakuja labda kwa ajili ya channel yangu, then ninapokuwa sijaandaa chochote, then huwa nakosa kabisa confidence, nakosa kabisa kujiamini. Ila ninapoandaa au ninapojua nini cha kuandaa au ni videos gani nitaandaa, title gani, title itakuwaje, description itakuwaje, thumbnail itakuwa na muonekano gani, basi huwa najiandaa na kuwa najiamini vizuri kabisa. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza level fulani ya kujiamini, kuwa tayari kusoma, kujifunza na ujiandae. That's why kuna quote inasema kuwa when opportunity meet preparation, that means boom, unaweza kufanikiwa katika kile ambacho umejiandaa. Imagine kama unatakiwa kutoa speech, right? Unatakiwa kutoa speech, right, labda dakika 15 mbele ya watu 100. Kama umejiandaa na unajua ni nini utasema, then utakuwa na kujiamini na utafanya speech yako vizuri. Lakini on the opposite way, Kama utakuwa hujajiandaa, then utakosa kujiamini, utaogopa na utafanya speech yako kuwa mbaya zaidi. Kadri ambavyo unavyosoma na kujifunza na kujiandaa wewe mwenyewe katika kile ambacho unachokihitaji, utajiamini zaidi, na kama utajiamini zaidi, then utaweza fikia mafanikio ambayo unayohitaji. And this is the truth, yani huu ni ukweli kabisa. Kama hauna ile level fulani ya kuweza kujiamini, how kama utaweza kuwa na connection na watu? How kama utaweza kuandaa kitu ambacho labda kinaweza kuwa na mashiko kwa watu, right? So confidence ina play part kubwa sana katika mafanikio ya mtu mmoja mmoja. So hakikisha kuwa unajifunza, unasoma vitu mbalimbali, articles mbalimbali, vitabu, ili uweze kuongeza maarifa ambayo yatakusaidia hata kama unapokutana na network ya watu, hata kama labda unaenda kwenye seminars, that means utakuwa na uwezo wa kuexpress your new ideas kwenda kwa watu wengine. Now, sababu ya tatu, kujifunza au kusoma kunabadilisha maisha yako. Kwanza, kusoma au kujifunza kunabadilisha akili yako, kuna kufanya ufikirie nje ya box. Fikiria tu ambavyo leo ulivyo miaka 20 nyuma, right? Miaka 20 ambayo iliyopita, au jiangalie kwa sasa una miaka mingapi, then tathmini miaka 10 au miaka 20 nyuma iliyopita ulikuwa wapi? Haukubali kuwa umejifunza mengi sana miaka 10 au miaka 20 iliyopita na imekuboresha sana mpaka hapo ulipo leo, right? Kama jibu litakuwa ni hapana, then kuwa makini na kuwa serious kuhusu kujifunza kwako na kujiboresha, kwa sababu kama ukiangalia nyuma the way ambavyo ulivyokuwa, right, kama miaka 10 nyuma, then come back kwa sasa hivi current situation au current present sasa hivi ulipo, then unaweza kuimagine jinsi gani ambavyo ulivyojifunza mengi sana mpaka kuweza kufika hapo, na bado unatakiwa kuendelea kujifunza zaidi na zaidi. Pili, kujifunza na kusoma kunakuza na kutanua ufahamu wako juu ya mambo mbalimbali, right? Kama tu ambavyo ulikuwa uwezi labda kutengeneza cake, ulikuwa hujui kutengeneza cake, then ukaangalia baadhi ya videos YouTube jinsi ya kutengeneza cake, na baada ya hilo ukapata hiyo elimu, then ukaweka hayo maarifa kichwani kwako jinsi ya kutengeneza cake, na kwa sasa unajua kufanya hivyo na unatengeneza keki zako wewe mwenyewe. Na hii pia inakwenda kwenye mambo mengine ya maisha, right? Kama unavyotaka kujifunza kuwekeza au kupiga gitaa, as long as utaruhusu mawazo mapya, utaweza kutanua ufahamu wako na kutengeneza au kuongeza maarifa. Nisingekuwa hapa leo kama nisingejifunza, kama nisingesoma vitabu, right? Kama nisinge attend seminar mbalimbali kwa kuongeza maarifa katika ufahamu wangu. Nilijua kuwa kama nataka kufikia malengo yangu, natakiwa mara kwa mara kujiboresha kwenye mwelekeo ambao nilikuwa nahitaji kwenda. Vipi kuhusu wewe? Niandikie kwenye comment chini. Sababu ya nne, kujifunza au kusoma kuna kufanya kukua. Ushawahi kucheza video games au hata kwenye simu yako, right? Kuna zile video games ambazo unaweza kuwa unacheza, then kuna level fulani ambazo unakuwa unatakiwa upite, labda level 1, level 2, level 3, level 4 mpaka uko mbele etc., right? So labda uko level 1, then ukashinda level 1, unaenda kwenye level 2. Kadri ambavyo adui alivyokuwa kwenye level 1 ugumu wake, ukienda kwenye level 2, ukienda kwenye level 3, that means kunakuwa na ugumu zaidi wa kuweza kumpiga yule adui. Na kadri ambavyo unavyopanda katika level mbalimbali, ndo kadri ambavyo game inakuwa ngumu, na kadri ambavyo unavyopiga hatua ndo unakuwa unajifunza na kukua zaidi jinsi gani ya kucheza hiyo game. Pia kwenye mambo mengine kwenye maisha ni hivyo hivyo, kujifunza kuna kufanya ukue. Kila kitu ambacho unachoongeza maarifa, mimi naamini kuwa upo hapo kwa sababu ya kile ambacho unachokijua, right? Uko hapo kwa sababu ya kile ambacho unachokijua. Kama unataka kujua zaidi na ukue zaidi katika hicho ambacho unachokifanya, kama ni YouTuber, kama ni whatever kitu ambacho unachofanya, then angaikia zaidi kujua maarifa mapya, kujua vitu vipya katika hicho ambacho unachokifanya, ili uweze ku level up, ili uweze kuwa na progress, ili uweze kuinuka zaidi na kufanya ile progress ya kuendelea katika kile ambacho unachokifanya, right? So upo hapo kwa sababu ya kile ambacho unakijua. Kama unahitaji kukua zaidi, then ongeza maarifa na kujifunza kila siku itwayo leo. Kujifunza na kusoma ni ufunguo muhimu sana kwa mafanikio ya mtu mmoja mmoja. Watu ambao wasiojifunza hawakui, kama ambavyo nilivyoweza kwenye point ambayo iliyopita. Na kama haukui, basi utakuwa hivyo hivyo ulivyo bila mabadiliko yoyote. That means utakuwa hauna mabadiliko, utakuwa hauna changes zozote katika maisha yako, kwa sababu unakijua kitu kile kile, na kitu hicho hicho ndicho ambacho unachokifanyia kazi kila siku. Kama unataka ku progress, lazima ujifunze jinsi ya ku level up, jinsi ya kujua zaidi kukifanya hicho kitu. So kujifunza na kujiboresha mara kwa mara, huu ndio ufunguo mkubwa sana mafanikio katika kitu chochote ambacho unachofanya. Na hii ni process ambayo itachukua taratibu. Sio kwamba tu ujifunze leo then ukapata mafanikio leo katika kitu ambacho unachofanya. Hii ni process ambayo inaenda taratibu, lakini ni muhimu. Hauwezi kutegemea kusoma vitabu leo then ukafanikiwa kesho. Hii itachukua muda. So keep on learning, keep on pushing. Na kama umependa hichi ambacho nilichoshare na wewe leo, then like hii video na Share somo hili kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi. And by the way, niandikie kwenye comment chini right now unasoma kitu gani? Unasoma kitabu gani right now? Kwa ufupi tu ambacho naweza kashare na wewe sasa hivi, mimi nasoma kitabu ambacho kinaitwa Money Formula cha Joel Nanauka, ambacho ukimfuatilia huko unaweza kupata hicho kitabu kama soft copy, pia ukatumia kwenye WhatsApp whatever, ukawa unakisoma. So kama umependa somo hili, as I said, share kwa watu wengine wapate kujifunza zaidi, then like kama upo tayari kufanya kazi hichi ambacho nimeshare na wewe right now. Lakini vile vile usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Ila hii pia ni njia pekee ya kuweza kusupport channel hii ili niweze kutengeneza content nzuri zaidi. In the meantime, see you soon.